Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Meatu mkoani Simiyu Msoleni Dakawa ameamuru kubomolewa kwa msingi wa madarasa manne uliokuwa unaendelea kujengwa katika shule ya sekondari Sakasaka baada ya kubaini umejengwa chini ya kiwango. Mbali na uamuzi huo, mkurugenzi huyo amemwagiza fundi aliyekuwa anajenga msingi huo kubomoa na kuanza kujenga upya kwa gharama zake mwenyewe na kwa kufuata taratibu zote zinazotakiwa kwenye ramani ya ujenzi. Hayo yamejili kwenye zoezi la kukagua madarasa yote yanayojengwa kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023, ambapo mkurugenzi huyo amefika shuleni hapo na kubaini fundi alitumia nondo mbili badala ya nne kwenye mzunguko wote wa msingi, jambo ambalo ni hatari. Madhaifu mengine ni fundi huyo kuchimba msingi huo kwa vipimo ambavyo sio sahihi, ambapo vipimo sahihi msingi unatakiwa kuwa na kina cha sentimita 75 hadi 90, upana wa sentimita 69 na mita 9 kwa urefu wa darasa moja, ambapo fundi huyo hakufanya hivyo. Aidha, ilibainika kuwa fundi huyo hakuwa amemwaga mchanga wa awali chini ya msingi na hakuwa amemwaga zege ya awali kabla ya kuweka tofali, huku ikibainika tatizo kubwa ni kamati za ujenzi kutotimiza wajibu wake. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.